Africa. Hey Africa. Hey Africa. I'm calling you. Hey Africa. Hey Africa. Hey Africa. Hey Africa. Hey Africa. Hey Africa. I'm calling you. Hey Africa. Hey Africa.
Hey Africa, big mama. Hey Africa, big mama. Hey Africa, I'm calling you. Hey Africa, big mama. Hey Africa, big mama.
Hey Africa.
I'm calling you. Hey Africa, I'm calling you. Hey Africa, big mama. Hey Africa, big mama. Hey Africa, I'm calling you.
I'm calling you.
Hey Africa, big mama. Hey Africa, big mama. Hey Africa, I'm calling you.
I'm calling you.
Hey Africa, big mama. Hey Africa, big mama. Hey Africa, I'm calling you.
I'm calling you.
Ebana, muziki ni ladha na sauti zinazoibua hisia, na yote hayo utayapata ndani ya Alkebulan Music. Jina langu ni Cleopatra, lakini leo niko na kikosi cha Alkebulan Music na unakwenda kupata vionjo tofauti tofauti kutoka kwenye mziki wa kikundi hichi. Karibu, endelea kukaa nasi mpaka mwisho. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Fahmi.
Fahmi, unaonekana mdogo. Kwa nini umejiunga kwenye kikundi hichi cha Alkebulan Music?
Kwa sababu napenda ngoma za asili, kuimba, kudansi, ndio nikaamua kujiunga.
Wow. Lakini upande wa pili namuona mwanadada mrembo kabisa. Kwa nini Alkebulan?
Kwa sababu napenda kucheza ngoma za asili.
Kwa nini ngoma za asili wakati siku hizi miziki kibao imejaa? Aina za miziki ni nyingi sana.
Kwa sababu nataka nidumishe utamaduni wetu.
Jina lako ni nani?
Faudhia.
Jamani, anaitwa Faudhia. Nazidi kusonga mbele, lakini mwishoni kabisa nitapenda niongee na kiongozi Mama Africa. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Saida.
Saida, unaonekana mdada fulani hivi ambaye unafaa kuwa misi. Kwa nini ukaamua muziki na sio umisi?
Kwa sababu napenda.
Nini hasa kilikushawishi mpaka ukaamua kufanya muziki?
Kilichonishawishi kwa sababu tunaelekeza watu jinsi ya, yani tunarudisha Alkebulan yetu. Ujue kwa sasa hivi watu wanapenda sana miziki ya mbalimbali ya kina Diamond, lakini miziki yetu ya asili imepotea.
Wewe muziki wa Diamond unaupenda au upendi?
Napenda sana ngoma za asili.
Kwa hiyo muziki wa Diamond
Tunasikiliza, lakini napenda sana ngoma za asili.
Ni wimbo gani ambao wa Diamond umeushika hata mistari miwili?
Hamna.
Wewe ni shabiki yake au la? Umshabiki. Kumbe Tanzania hii hii tuna vijana ambao mziki wa Bongo Flava sio shida zao. Haya, tutajionea mengi. Upande wa kushoto kwangu nimekutana na dada mwingine Black Beauty. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako?
Kwa majina naitwa Melina Adam.
Marina Adam. Mbona unaonekana mdada fulani hivi wanaitwa Gen Z Group? Kwa nini haujapenda Bongo Flava na ukaamua kufanya Alkebulan Music?
Kwa sababu napenda kucheza ngoma za asili na ni ndoto zangu.
Unamtizamia nani hasa kwenye mziki ambao unaofanya?
Katika mziki naofanya namtazamia sana
Ni nani kakushawishi kushiriki katika mziki huu wa tamaduni za asili?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe, wala hujashawishiwa na mtu yoyote, wala hakuna aliyekuvutia mpaka ukatamani kuwa kama yeye kwenye mziki huu unaofanya?
Ndio.
Mziki wa Bongo Flava unasikiliza?
Hapana.
E bana, Hapo tunaondoka na comment kwamba watoto wa ALKEBULAN Music na Bongo Flava ni vitu viwili. Nitajibiwa na dada ambaye anaonekana hapa pembeni yangu. Mambo vipi?
Poa.
ALKEBULAN Music mnapenda Bongo Flava pamoja na mziki wenu wa tamaduni au Bongo Flava tupa kule tuendelee na mziki wa tamaduni?
Bon, ndio.
Nataka urudie mwenyewe. Ndio nini?
Napenda ngoma za asili.
Bongo Flava?
Hapana.
Binafsi yako hakuna msanii wa Bongo Flava ambaye ukimsikia na kusisimua moyo kabisa?
Hapana.
Jina lako nani?
Shadia Mustafa.
Shadia, nadhani sio mara ya kwanza tunaonana.
Ndio.
Ungesogea hapa kidogo kumsaidia mtazamaji akuone kwa ukaribu ili hata nikiongea mtazamaji utani prove wrong, au kwa Kiswahili tunasema utanirekebisha. Mara ya kwanza naonana na wewe nilikuambia unafanana na Tems, right? Ambaye yeye anaimba mziki wa flavor za kisasa. Ni Mnigeria, anafanya mziki wa Afrobeat. Lakini wewe pia ni Gen Z. Kwa muonekano wako huu, kwa nini hukuvutiwa kufanya vitu vya kisasa na ukaamua mziki wa asili?
Ndio kipaji changu.
Ndio huna kipaji kingine tofauti na hicho?
Ndio.
Akuahidi tutapata mengi sana ikiwa hao walikuwa ni wanafunzi tu, na sasa tunaenda kwa mwalimu Mama Afrika Otepo.
Matuta ALKEBULAN.
Ebana, huyo ndio mwalimu wa kikundi hichi, na hawana mwalimu mmoja, lakini leo walau tumemkuta yeye. Tafadhali mwalimu, nianze kwa utambulisho wako mfupi, mtazamaji apate kujua tunazungumza na nani.
Asante kwa majina, naitwa Neema Jumanne Maganga. Wengi wao wananiita Mama Afrika na ni kweli ni Mama Afrika. Ndio msichana wa kwanza na uwezo wa kumiliki makabila 120 ya Kitanzania ya kwetu. Kwa hiyo najivunia kuwa Mtanzania, pia najivunia kufanya vitu vingine vya Afrika ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Najivunia Uafrika wangu.
Kwa ufupi tu natamani nijue safari yako ya mziki wa asili ilianzia wapi na ni nani hasa aliyekushawishi kufanya mziki huu?
Mziki wa asili nianza kupenda tokea nikiwa shuleni. Kwa hiyo nilikuwa napenda, kwanza nilikuwa napenda kuigiza. Lakini baadaye nikavutiwa kwa sababu ukiwa unaigiza lazima ufanye fani tatu kwa wakati mmoja, yaani uimbe, ucheze na uigize. Na vyote vinategemeana. Kwa hiyo nikajifunza pia ngoma za asili na uimbaji na uchezaji. Kwa hiyo katika moyo wangu nilikuwa napenda sana kujifunza hasa makabila ya kwetu, kwa kuwa naamini cha kwetu ni kizuri na ni kitamu.
Una muda gani toka umeanza kufanya mziki wa asili?
Sanaa nina muda mrefu kidogo, lakini kama inavyozungumziwa fikra huru ya Mama Afrika, wamechukua vitu vyake vyote alafu wamemfanya mtumwa. Kwa hiyo ndo hata sisi wengine tulichukuliwa vitu vyetu vyote tukawa hatuonekani, hatujulikani. Hivi Tanzania hii kuna msichana anaweza kamiliki makabila 120?
Ni ngumu kwa kweli. Kabla sijazungumza chochote, mtazamaji, napenda nikupe tu dodoso la utambulisho wake kama alivyokwisha kuusema Mama Afrika, ambaye kwa jina lake halisi anaitwa Neema. Majina ya mbele hapo utanisaidia. Neema nani?
Neema Jumanne Maganga,
Ni mwanadada ambaye anamiliki nyimbo za tamaduni makabila takribani
120.
Tanzania. Na si Tanzania peke yake, ukitaka vionjo vya nje ya Tanzania vya asili vyote unavipata kwake. Amesafiri nchi mbalimbali ikiwemo Rwanda, Burundi, lakini mpaka Marekani kwa sababu ya mziki wake wa asili. Anapenda kutumia neno lake ambalo mimi napenda kunukuu sana, vya kwetu vizuri. Danema, nimezoea kuwakuta wengi sana hapa. Mbona leo mpo wachache?
Leo tuko wachache kutokana na hii ni hawa ni vijana wetu na wako kwenye senta yetu ya Connection Academy. Kwa hiyo ndo tunawafundisha kuthamini cha kwao, wapate kujifunza hiki ndio cha kwetu na huu ndio utamu wetu ulipo wa ngoma za asili na mziki wa asili.
Wanafunzi wako wakati nazungumza nao wamesema kwamba hawahusiani kivyovyote na mziki wa kisasa, yani Bongo Flava na miziki mingine yote ambayo imekuja kwa mitindo ya kisasa. Lakini wao wanapenda mziki wa asili na sio kuupenda tu, hawataki kusikiliza mziki mwingine wowote tofauti na mziki wa asili. Hii ni tamaduni na sheria ambazo wanafundishwa kwenye kikundi au ni mapenzi yao binafsi yanawapelekea huko?
Kuna wakati lazima watambue cha kwao, kwa sababu hawa ni vijana. Kusikiliza miziki lazima wanasikiliza tu, haipingwi, ila sema kuna kitu, kuna kionjo. Leo hii nikikutolea mfano, ukimchukua mwanamuziki yoyote ambaye anaimba Bongo Flava ukamleta kwenye utamaduni wa asilia, sidhani kama anaweza. Lakini ukimtoa kwenye asili ukimpeleka kwenye Bongo Flava, anaamini anaweza akafanya vitu viwili kwa wakati mmoja na akafaulu. Kwa hiyo wao kwanza wameona kwanza huku nyumbani kwanza, wakijifunza hiki kigumu alafu wakapata kingine cha ziada, naamini watafanya vitu vizuri zaidi.
Ungepewa uongozi wa muda mfupi wa tamaduni na michezo, ukapewa nafasi ya kumchukua mwanamuziki mmoja Tanzania kumleta katika nyimbo za tamaduni, ungemleta nani?
Wa Bongo Flava. Wa Bongo Flava mimi naamini wao kila mtu ana makabila yao. Na kama ukisema umchague mtu, sidhani kama Diamond anatokea Kigoma. Kigoma kuna Waha na kuna Wamanyema.
Manyema.
Angechukua kabila moja akachanganya na vitu vya kwake, naamini vitakuwa vizuri, na akipitia kwa kwetu sisi, naamini tutafanya kazi moja nzuri kimataifa, kidunia, kwa sababu cha kwetu ni kizuri.
Kwa mawazo yako, unadhani ni kwa nini wasanii wa mziki wa kisasa hawapendi kuhusiana na miziki ya tamaduni?
Naamini tu labda cha kwanza ni ulimbukeni. Mimi naona ni ulimbukeni kwa sababu kama cha kwako uthamini, unathamini wenzako walitengeneza mabiti na wakaweza kufanya vizuri. Leo hii Kongo wanasema nini, bolingo sijui unangai sijui nini, wana staili yao. Sijui mataifa mengine ukienda sijui Kispanyola wana staili yao, kila mtu ana staili yake ya dunia kutoka. Lakini na sisi tuna utamaduni wetu wa asili ya kwetu. Sasa sisi tunapenda kuiga vya wenzetu, hatutaki kuthamini vya kwetu. Lakini tukithamini vya kwetu, tukieka cha kwetu kwanza, halafu tukachanganya na vingine, naamini tunatoa ngoma kali ambayo haijai kutokea duniani.
Ni kitu gani ambacho unatamani kingeongezeka kwenye mziki wa Bongo Flava?
Mimi nashauri sana muziki wa Bongo Flava wawatafute watu ambao wamepitia katika sanaa hizi za asilia. Akiwemo baba yetu Matuta Alkebulan, kwamba ana upeo wa kuona mziki na cha kwake cha utamaduni na kukisogeza mbele, kwa sababu anaamini sisi tukiwa na fikra huru na tutafanya vitu vizuri vikiwa huru zaidi. Sio vya kubanabana wala sio vya kushepushepu, lakini tutafanya vya kwetu huru zaidi. Kwa hiyo naamini tuwatafute wale ambao wakongwe wa sanaa hizi za maonyesho au sanaa hizi za asilia. Yo, wapo wengi tu, wapo wengi, makabila 120, kila sehemu ina kabila lake na ina watu wake.
Kwa nafasi hii tuma salamu kwa Wizara ya Tamaduni na Michezo.
Wizara yetu ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, ombi langu kwangu, kwa sababu sisi wizara yetu inasimama Wizara ya Sanaa, yani Utamaduni, Sanaa na Michezo. Utamaduni ndio kitovu mama. Utamaduni ndio kitovu mama. Tunaomba waizingatie sana utamaduni. Utamaduni wetu unapotea. Utamaduni wetu hatuelewi sasa hivi vijana hata kwenye masherehe sasa hivi mtu ukimwambia kabila gani hataki kutaja kabila la kwake. Wizara tunaomba sana. Utamaduni ndio kila kitu. Sio hata kwenye masherehe mengine wizara waangalie. Sherehe za sasa hivi zikitokea asilimia kubwa wanapelekwa wenzetu wengine, analipwa mtu mmoja. Sisi wacheza ngoma sijui wapiga mziki wa asili hatujulikani, tuko 10, hatuweke katika nafasi hizo. Au utapewa nafasi ya asubuhi, wenzio watafanya jioni kwenye umati wa watu, wewe utapigia viti. Kwa hiyo wizara tunaomba, tunalia sana na utamaduni. Vya kwetu ni vizuri, vya kwetu ni vitamu. Sikufichi kipenzi, Hata wageni wanalia kwa ajili ya vya kwetu. Sisi tuna nini? Tuna almasi. Na ndio maana Mr. Matuta alisema lazima tuwe na fikra huru, tujue sisi tumetokea wapi. Hiki ndicho cha kwetu. Mama, sikia ngoma hii. Wewe halali mtu. Tunaomba wizara izingatie hilo.
Connection TV, the house of details and fact news.